أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام أتمان أكملان على البشير النذير والسراج المنير الطهر طاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله رب العالمين أبا القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma ba'd, leo tunaangalia somo linalofuata lingine la kitabu Arbauna Haditha ma Tauhid, ambaye kichwa cha habari kinasema wujubu ittiba'i rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wajibu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qaulullahi ta'ala, Mwenyezi Mungu pale aliposema qul atiu Allaha wa atiu rasul, kimwambia Muhammad, waambia hawa wafuasi wako wamtii Mwenyezi Mungu na wamtii Mtume, yani yeye Muhammad. Fa in tawallau, na kama watakengeuka au kupa nyongo, yani wasikusikilize, fa inna ma alayhi ma humila wa alaykum ma humiltum, hakika si vingine, fa inna ma alayhi, hakika yeye Muhammad atakuwa nayo ma humila, katika yale aliyoyabeba, wa alaykum ma humiltum, na watakuwa na yao waliobebeshwa. Yani yeye msipomtii, msipomheshimu, msipomsikiliza, yake majukumu aliyoyabeba yatakuwa yameshatoka. Nyie kwenu nao mliobebeshwa mtakwenda kujibu kwa nini kumfuata Mtume. Wa in tuti'uhu tahtadu, lakini mkimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam mtaongoka. Faida nyingine ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kupata uongofu. Wama ala rasuli illa albalaghul mubin, na haikuwa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu isipokuwa ni mfikishaji wa wazi. Kwa hiyo maswala ya Yaumul Kiyama, ndio maana fa inna ma alayhi ma humila, yeye naye juu yake katika yale aliyoyabeba. Yaumul Kiyama ya hataulizwa kwa nini hamjamfuata, wala bali nyinyi mtaulizwa kwa nini hamkumsikiliza, kwa nini hamkumfuata. Yeye hataulizwa kwa nini hawajakubali, yeye ataulizwa ile alilobeba yeye ni baligh. Ndio maana alayhi ma humila, yale aliyoyabeba yeye ni kufikisha. Wama ala rasuli illa albalaghul mubin, kazi ya mitume ni kufikisha. Surati Nur aya 54. Anasema la yajuzu an na'budu Allaha ta'ala illa bima shara'ahu Allah, haifai kwa sisi Waislamu kumwabudu Mwenyezi Mungu isipokuwa katika yale Mungu aliyofanya ni sheria. Wa balaghahu nabii sallallahu alaihi wasallam, na yale ambayo mtume atufikishia. Kwenye ile aya Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan rasul balligh ma unzila ilaika min rabbik, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu fikisha yale uliyoteremshiwa kwa Mola wako. Uliofikisha yale uliyoteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Wa in lam taf'alu fama ballaghta risalata, na kama hautafikisha utakuwa hujafikisha ujumbe wako. Kwa hiyo hautakiwi kuabudu isipokuwa kwa yale Mungu aliyofanya kuwa ni sheria na yale mtume aliyokufikishia, sababu mtume sallallahu alaihi wasallam amechukua kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wama alayhi khulafa ar-rashidin al-khamsa, na yale makhulafa wanne waongofu hiyo na walopeleka, ambao nitaielezea hapa chini. Wa kullu ma siwa dhalika fahuwa batil, na yale yasiyokuwa katika haya itakuwa ni batil. Sasa katika namba moja hapa chini anasema qala Suyuti fi sharhi Sunan Ibn Majah, amesema Imam Suyuti katika kusherehesha Sunan Ibn Majah safa ya 5, qawluhu khulafa ar-rashidin, kauli ya makhulafa ambao ni waongofu, alladhina tabau rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ni wale waliomfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, qawlan wa fi'lan wa amalan, ni wale waliomfuata kwa maneno, kwa vitendo, vitendo na kauli, vitendo Na kufanyia kazi yale waliojifunza. Wa hum khulafaul khamsa ba'dahu, na ni makhulafa watano baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ani, Suyuti anasema nakusudia Aba Bakar radhiyallahu anhu wa Umar radhiyallahu anhu wa Uthman radhiyallahu anhu wa Aliyan radhiyallahu anhu wal Hasan radhiyallahu ta'ala anhum alladhina yatbiqu ala khilafatihim hadha alhadith. Anasema na hao watano wote radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yao ndio wameitabikisha ukhilafa wao kwa hadithi, yani ukhilafa umetabikisha kwa hadithi hii, yani wale walivyoongoza ndio wameongoza kwa manhaji ya khilafa. Anasema hadha alhadith alkhilafatu ba'di 30 sana, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ukhilafa wangu ni miaka 30. Fahadhihi alkhamsatu la shakka li ahadi min ahli sunna annahum mawarid lilhadithi alkhilafa, kwamba kwa hawa watano makhalifa watano hapana shaka kwa mtu ambaye ni mfuasi wa ahli sunna wal jamaa kuwa hii dalili ni dalili ya hii hadithi inaonyesha ukhilafa, yani kuanzia kwa Abu Bakar mpaka kwa Hassan, uongozi uliofanyika kwa miaka yote hiyo 30 ulikuwa katika uongozi wa khilafa. Asema intaha, imeisha. Waqala Ibn Kathir fi Bidayat wan Nihaya, na akasema Imam Ibn Kathir katika kitabu chake inaitwa Bidayat wan Nihaya, cha mwanzo na mwisho, juzu ya 11 safa ya 131, anasema dalilu ala annahu ahadul khulafa ar-rashidin alhadith, anasema ni dalili ambaye mmoja wa makhulafa rashidin ni hadithi alladhi awradnahu fi dalail an-nubuwa, ni hadithi ambayo tumeipokea katika dalili za utume, min tariqi an Safinati maula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika njia iliyopokelewa hiyo hadithi kutoka kwa mtu anaitwa Safinatun maula rasulillah, ambaye alikuwa ni maula wa mtume, mfanyakazi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, alkhilafatu ba'di 30 sana, ukhilafa baada yangu ni miaka 30. Thumma takunu mulkan, kisha baada ya miaka 30 utakuja ufalme. Na kuna hadithi nyingine ikasema baada ya ufalme utakuja tena khilafa. Sasa anasema wa inna ma kamulat 30 bi khilafati al-Hasan ibn Ali, na imetimia ukhilafa wa mtume kwa Hasan mwana wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, fa innahu nazala an khilafati li Muawiya fi Rabiul Awwal min sanat 41. Anasema lakini Muawiya alijivua katika ukhilafa katika mwaka na kumwachia Muawiya katika mwaka wa 41, miaka 41. Anasema wadhalika 30 sana min mauti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika hiyo ni miaka 30 tokea kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu tufiya fi Rabiul Awwal, na alikufa katika Rabii Awwal sana 11 min alhijra, mwaka wa 11 wa kuhama kwa Mtume kutoka Maka kwenda Madina. Wa hadha min akbar dalaili nubuwa, na hii hadithi inaonyesha ukubwa wa dalili ya utume, yani kwamba mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Intaha, imeisha. Anasema rawahu Tirmidhi, hadithi hiyo ya kwa 2226, wasahahahu al-Albani, na Albani amesahihisha. Warawahu Ahmad, hadithi kama hiyo katika namba ya 21969, wa hasanahu al-Arnaut, yani Shuaib al-Arnaut. Warawahu Abu Daud, mfano wa hiyo hadithi kwa namba 4646. Waqala fi risalati ila ahli Makka, na akasema katika ujumbe wa watu wa Maka, kullu ma sakata anhu fahuwa salihun, ukiona jambo lolote ambalo tumelinyamazia liko sawa. Sahawa al-Albani wa Shuaib al-Arnaut, ameisahihisha hadithi ya Imam Albani na Shuaib al-Arnaut. Kwa hiyo tumemaliza somo la kwanza hapo.